Lakini pia je, uliwawini wapi Prison siku ya leo hadi kutoka na ushindi wa goli 2-1?
Il dit félicitations pour la victoire. Et qu'est-ce que tu as fait pour gagner ce match-là?
Ah, asante sana dada. Le match donc de Prisons, on savait que c'est un match très très difficile. Et ce qui a compliqué donc ce match, surtout en deuxième mi-temps, c'est le fait d'avoir vraiment presque 8 ou 10 joueurs qui étaient vraiment très malades. Et malgré cela, ils ont préféré jouer pour défendre les couleurs du club. C'est vraiment une fierté d'avoir des joueurs comme ça et vraiment, je les félicite pour cela.
Anasema kwanza alijua kama mechi ya Prison itakuwa ngumu. Sana anasema kipindi cha pili kilikuwa gumu kidogo. Anasema inatokana kwa sababu tulikuwa na wachezaji kama wa 9 au 10 walikuwa naumwa, lakini anawashukuru sana wachezaji na anawapa pongezi kuona wamekubali kucheza mechi na wako na wanaumwa, lakini walisema bora tucheze kwa sababu ya kudefend nembo ya Yanga.
Mwalimu, labda umeona udhaifu gani kwa Tanzania Prisons au ubora wao ulikuwa uko wapi licha ya wewe kuibuka ushindi wa goli 2?
Il dit, tu as vu leur point faible et leur point fort, même si tu as gagné, tu as vu c'était quoi leur point faible?
Leur point faible, c'est vraiment l'engagement physique et la condition physique. Et cela tombait avec le fait que nous, on a des malades. On s'est inquiété vraiment pour la deuxième mi-temps. Et ça m'a donné raison parce que Prisons a poussé, poussé pour chercher les nuls. On avait peur à ce niveau-là parce que je savais que mon équipe, mes joueurs étant malades, ils vont baisser des niveaux. Mais on a, alhamdoulilah, on a su gérer ces problèmes-là.
Anasema miongoni mwa upungufu ni kwa sababu wenyewe walikuja kwa kushambulia na kwa kuongeza nguvu. Kweli wameweza hiyo, na ndio maana uliona kipindi cha pili tulipata matatizo kwa sababu waliongeza nguvu, na sisi wachezaji wetu tunajua kama mtu anaumwa hawezi kuwa na ile nguvu ya 100%. Nadhani ndio kilikuwa tatizo pande yetu, lakini anarudi tena kutoa pongezi kwa wachezaji kwa walipambana kabisa na kwenye hali ambayo walikutana nayo.
Okay, sawa. Saido, muulize mwalimu kwamba dirisha dogo limefunguliwa la usajili, pengine ana mpango wa kuongeza mchezaji wote kwenye kikosi.
Il dit, maintenant le window transfer il est arrivé, le moment des transferts, est-ce que tu as le plan d'augmenter notre joueur?
Sasa, Prisons game. Inshallah, in the future, we know all. We give you all information, inshallah, in all in the media for that.
Kiingereza hicho simeelewa. Si Kiingereza hicho.
Umeelewa? Lakini pia
Ah!
Sasa mbona watu watu?
tunauza tu mpango.
Watasubiri.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.